Tunapoadhimisha siku ya kutojua kusoma na kuandika,
Muhimu wa saa ili usichelewe unapoenda mahali.
Kuna watu waliopitwa na masomo kwa sababu moja ama nyingine, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya nyakati wameamua kukata kiu kwa kurejea katika darasa. Katika kaunti ya Kajiado, wazee wameamua kurejea darasani ili kuepusha kujipata katika njia panda wakati wana mahitaji yanayohitaji masomo.
Kuolewa mapema hiyo nazuru sana masomo, lakini tukiwa community tumeelimishwa na tumejielimisha wenyewe, kwa sababu kuna mithali moja ya Kiswahili nasemanga, asiyofunzwa na mamawe hufunzwa na ulimwengu. Tumefunzwa tukiwa community ya Masai na ulimwengu.
Natayarisha kufanya mtihani ya class 8 na mimi ni mama, niko na wajukuu na nimesomesha watoto yangu mpaka wamefika university na nikakuja kufurahia tena masomo.
Katika eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori, wanarika walioacha masomo kutokana na ukosefu wa karo wamepata fursa ya kurejea darasani angalau kufanya kozi zitakazowasaidia katika maisha yao ya baadaye. Fursa hiyo imetolewa kupitia kwa hazina ya masomo ya eneo bunge hilo.
I have a family, I have a wife and two kids. They are at home, and fortunately my wife is having a business, small business that she's doing. So probably I know with that business she will push on well as I do my part in school.
Hapa wanasimulia jinsi wamekuwa nje ya darasa kwa zaidi ya miaka 2.
Mtihani wa kidato cha nne mwaka wa 2020 mwezi wa Machi, na kutoka hapo sijajiunga na kituo yoyote ya elimu ya juu kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Wengine walipoteza matumaini na kuanzisha familia kwa kuoa ama kuolewa.
I've worked as a maid. I've also gone for gold mining so that I can find that little to provide for myself. Yeah, and when I found that it was so hard at home, I decided to go get married. And also that was not that easy, so I'm really happy to find this opportunity to go back to school.
Changamoto hiyo inaelekea kufika ukingoni huku wakirudi darasani na kuacha familia zao nyuma.
We are going to do our best through Mheshimiwa to support those who are going to fail to raise their fee. And already we are collecting the number of people, rather people who have benefited through KUCCPS, so that we establish how much they want as we plan for bursaries.
Kwa upande mwingine, kuna wanarika ambao wamekuwa nje ya darasa kwa sababu ya ukosefu wa karo. Elimu ndiyo msingi wa maendeleo na kila mikakati imewekwa kuhakikisha kila mmoja anapata fursa na kujinufaisha kimasomo.
Imekuwa ya manufaa kwetu katika hii community yetu kwa sababu sana sana inahusu kina mama, kwa sababu kina mama wakupelekwa shule, wameolewa wakiwa wadogo, wakuwa wanajua kusoma na kuandika.
Makala ya Undugu na Elimu, mimi ni Magdalene Munyambo.